Baadhi ya viongozi wamekutana katika kanisa la Kapsatown SDA kaunti ya Nandi katika ibada ya shukrani. Katika hafla hiyo, naibu ya rais Rigathi Gachagua amesema serikali imeweka mikakati ya kuondoa mabroka wa kahawa ili mkulima apate manufaa ya jasho lake, akibaini serikali inatazamia kuzindua taasisi utafiti wa kahawa eneo la Ruiru ili mazao ya wakulima waweze kuimarika.
Saa hii mimi nang'ang'ana nikiamrishwa na rais niondoe ile watu wako katikati ya mkulima wa kahawa na mkunywaji wa kahawa waondoke, ndio ile kitu wanakula iende kwa mkulima na inaenda mzuri. So I'll ask CS Chelugui akuje aangalie factories yenu tuone vile tutasaidia. It is true mambo ya Coffee Research Foundation ile iko Ruiru ilikufa. Katika ile marekebisho tumelete bunge iko Senate, ile tunataka kufanya ni kurudisha Coffee Research Institute ndio tuweze kufanya mambo ya research, utafiti, tupate the right variety ile iko mambo ya disease free. Kwa hivyo mambo ya kahawa, naomba watu ya hapa Mosop na watu ya Nandi County muweke mkazo hapo.
Aidha, ametangaza kuwa serikali itaendeleza vita dhidi ya pombe haramu, akionya wanaoendeleza ulaguzi huo kuwa watakabiliwa na mkono wa sheria.
Akina mama wanalia. So hiyo tumesema pombe haramu hatuwezi kubali. Nilikuwa na mkutano siku ya Alhamisi, mkutano kubwa na kila mtu, na wiki inakuja tutatangaza hatua kali ile tutachukua, na ile maneno tumepanga hii, watu nauza hii pombe haramu ni hii Kenya watahama.
Mkuu wa utumishi wa umma nchini Felix Koskei amewahimiza viongozi kujitolea kuwatumikia wananchi ili kutimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya. Viongozi wa eneo hilo wakitakiwa kusaza tofauti zao ambazo wamekuwa wakianikana hadharani.
Your Excellency, mlitupatia direction juzi tukiwa mkutano huko Naivasha. And you are working hard to ensure that the achievement of last year, this year we double and we move faster. Because the promises that you made to the people of Kenya, we have no choice but to deliver. Because we want to be different. We want to be truthful people the way you always tell us, and we want to be people who honors their promise.
Kwa upande wake, seneta wa Nandi Samson Cherargei amesema wataupitisha mswada wa nyumba za bei nafuu pindi tu utakapofika katika bunge la Seneti. Wiki hii bunge la taifa ilipitisha mswada ule, japokuwa zaidi ya wabunge 30 wa mrengo wa Kenya Kwanza hawakupiga kura.
Mambo ya affordable housing, ndugu yangu amesema Joanna Ng'eno, kwa heshima ya fallen Kelvin Kiptum, tutapitisha hiyo affordable housing under 2 hours kwa Senate. So mkuwe tayari kuendelea na kazi yenu. So hiyo mambo ya affordable housing, wewe na rais ng'ang'ana, sisi tutapitisha by Friday, mtakuwa mkisign bill, hao watu wapate manyumba. Hata hii watu ya Selia wanatamani hiyo affordable housing.
Isaac Musyoka, Undugu TV.